Nyakati za mwisho zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tuliyoambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma. Tuliyoambiwa tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.
Haya tuyaonayo,
Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya.
Tuyaonayo, simameni, wewe
Simameni imara tusipotoke.
Matukio mazito yaliyotajwa katika kitabu hiki cha Danieli 11. Unabii huu utakuwa muhimu sana tunakokwenda kuliko tulipo na tulikotoka. Ninakualika katika kipengele hiki uzingatie, uwe makini, fuatilia, hakikisha kwamba hupitwi na kitu chochote ambacho kilikusudiwa wewe ukielewe. Mimi naanza somo. Habari nzito kutoka mashariki na kaskazini. Danieli 11 fungu la 4 la 44. Danieli 11 fungu la 44. Anasema, lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Lakini ni lugha endelevu. Lakini habari zitokazo, habari hizi zinakuja kuleta walakini katika kila alichofanya. Tangu fungu la 40 tumeendelea kufuatilia hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Danieli 11, mafungu mazito ya siku za mwisho yanayoanza fungu la 40. Ametueleza mambo ya kutisha hapo katika somo la maajabu kutoka mtoni Hidekeli. Kama hujalisikiliza litafute. Fungu la 41 limetueleza mambo mazito, somo hilo linaitwa Edom, Moabu na Amoni. Fungu la 42 lina mambo mazito, linaeleza juu ya Walibia na Wakushi watakaofuata nyayo zake, akiwa nani na wao Libya na Kushi ni nani? Haya mafungu yaliyopita, la 40, la 41, la 42 na 43, na hili la 44 litakalohitimishwa na la 45 katika somo lijalo, ni mafungu mazito ya unabii ambayo yatakapoanza kutimia matukio yake, dunia itatatanishwa, ulimwengu mzima utajawa na roho ya vita. Fuatilia matukio tangu siku za ukomunisti kubomolewa, vita vya mashariki, vita vya Ulaya Magharibi, vita vya kutesa. Tazama, fuatilia mtiririko wa ugaidi. Fuatilia mikakati ya dunia kudhibiti vikosi hivyo vya ugaidi. Ni vita isiyoisha. Maandiko yana ujumbe leo. Wakati mikakati yote ya kuunganisha dunia imekamilika, watu wamewekwa kwenye makundi ya regionalization dunia majimbo, biashara zikawa kwenye makundi ya utandawazi globalization, na shughuli zote kuwekwa kwenye mfumo sawa, ili hata machinga asipatikane akifanya kinyume na kitakachotangazwa baadaye. Wote wawe kwenye system, kwenye mpangilio uliokwisha kuandaliwa tayari kuunganisha ulimwengu wote, kuwa dini moja, kuwa siku moja ya kuabudu, kuwa na pesa moja, kuwa na serikali moja, kuwa na aina moja ya siasa. Haya yote fungu la 42 na 43 linasema shughuli za kisiasa zilipopita, za kiuchumi zilishikwa, pesa zote zikanadiwa, mabenki, makampuni, mashirika, kila eneo, migodi, bandari vikachukuliwa vifanye kazi na kuingiza maingizo kwa mtindo utakaotengenezwa, ili zile pesa baadaye zikusanywe kusaidia kazi kuu itakayotekelezwa ili kuunyosha ulimwengu kwenye rura iliyonyoka. Wakati matayarisho hayo yakiendelea, mipango mbalimbali ikiendelea, vita kuu huku na kule ikipamba moto, fungu la 44 lina mazungumzo ya kutisha tena.
Ni makubwa zaidi, lakini ni lugha, ni neno linalofuata baada ya mambo fulani ya ajabu ambayo amefanya mtu fulani, watu wakashangaa. Ndipo fungu linakuja kinyume chake. Lakini habari zitokazo kaskazini, lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Mikakati yake yote ya kuvunja ukomunisti alijitangaza ameshinda. Mikakati yake yote ya kuingia Amerika, kuunganisha ulimwengu na kutayarisha mikakati ya muungano wa makanisa, alishangilia ameshinda. Mikakati yake yote huyu mfalme wa kaskazini kuendelea katika nchi mbalimbali akikusanya vyombo vyao vya uchumi, mali zao zote na biashara zao zote na mashirika yao na makampuni vyote na viwanda viwe mikononi mwake, alijipongeza na kufurahi sana kwamba ameshinda. Lakini fungu likaja kinyume chake likisema, habari mbaya si nyingi, si nzuri, kwake ni mbaya, lakini kwetu tunaosikiliza, sisi tunaoonywa, sisi tunaoteswa na kukanyagwa na kunyanyaswa na huyo mfalme wa kaskazini, zinaitwa habari njema. Ndiyo maana kwa lugha ya asili ni tidings, but tidings from the east and the north. Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini, tidings ile ile iliyo kwenye glad tidings. Huu ni ujumbe, iwe ni war tidings, iwe ni solemn tidings, yoyote ujumbe ni habari ya onyo au ni habari ya kusikitisha ambayo ni ya ajabu sana, ni ya hatari, lakini ni habari. Habari hii inatoka mashariki na kaskazini, ina maneno ya kusema juu ya mfalme huyu. Ninakuomba niazime masikio katika semina hii. Hapa ndipo utulie, wala usisikie kama hotuba, sikia kama semina kwa kusaidia wenzako. Habari kutoka mashariki, habari kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Mikakati yake ni mikubwa. Habari zinakuja kinyume chake. Maandiko yanazitaja habari kufadhaisha. Neno hili kufadhaisha niliweke wazi kidogo. Katika sura ya 5 ya Danieli huyo huyo, mwaka ambao mfalme Belshaza alikufa, aliandaa karamu. Alipopata wageni akafurahishwa, wageni wakiwa wengi zaidi ya 1000, acha waliokuja wasimamizi zaidi ya 1000, wake zao zaidi ya 1000, walijaa na masuria pale. Moyo wake ukainuka, akaenda kuingilia shughuli za Mungu, akabeba vyombo vitakatifu, akaanza kunywea pombe na kuwapa wageni pombe kwa njia ya vyombo vile. Mungu akaandika ukutani maneno ya kutisha ambayo lafuzi zake zinafanana na hapa kuhusu kufadhaisha. Tulielewe vizuri walau neno hili kufadhaisha. Fungu la 6 katika Daniel sura ya 5 anasema, ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikaregea, magoti yake yakagongana. Fungu la 9, ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana, uso wake ukambadilika, na wakuu wake wakaona fadhaa. Habari kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha. Habari zitamtatanisha. Habari zitamchanganya. Ameshaamini kuwa ulimwengu wote karibu we mikononi mwake. Sehemu kubwa ya wakazi wa dunia watakuwa miliki yake. Atatangaza atakavyo na kuwapeleka atakako. Lakini habari zinakuja kutoka mashariki na kaskazini, zinaanza kumtatanisha, zinafanya viuno vyake kulegea. Mfalme wa kaskazini magoti yanagongana, anachanganyikiwa, Uso unambadilika mpaka wote waliomuunga mkono katika mikakati yake ya kuunganisha ulimwengu, ya kutesa ulimwengu, kuunganisha makanisa, kuunganisha dini, kuunganisha sekta za uchumi kuwa kitu kimoja, wote watapata fadhaa. Hicho ni kifupi cha kufadhaisha. Kuna upana mkubwa wa kuelezea sehemu hiyo. Hata walio na dictionary zile za Strong's Exhaustive Dictionary au Hebrew Concordance, angalia sehemu hiyo hiyo. Kumtatanisha ni kumtisha. Huyu Mwebrania aliyependekezwa kuandika hii dictionary ya Biblia, yeye anasema kufadhaisha ni kutisha, kitu kinachotatiza, hakina majibu, ni kigumu, hakielezeki, kinatisha. Dunia nzima inamuogopa. Yeye ana mamlaka, nguvu tele, hajawahi shindwa vita yoyote. Ufunuo 13 anasema dunia yote ikamstaajabia mnyama yule, wakamwabudu joka wakisema, ni nani awezaye kufanana na mnyama huyu? Tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Watu wakaona heri wamwabudu joka, wamwabudu shetani, kwa sababu amempa huyu mnyama nguvu za ajabu. Fungu linakuja kinyume. Ufunuo ni funguo. Ufunuo ni funguo za kufungua kufuli la kitabu cha Danieli. Wakati Ufunuo anaeleza tabia ya walimwengu, kwa nini walikubali kuungana naye. Katika Ufunuo anaitwa mnyama. Katika Danieli 7 ni mnyama kama Ufunuo. Danieli 8 ni mnyama tofauti ambaye ni kundi la wanyama wanaofugwa. Katika Danieli sura ya 11 ni mfalme wa kaskazini, lakini yule yule katika Danieli 11 hiyo hiyo na 12 ni chukizo la uharibifu ambalo Yesu alimalizia katika kuhitimisha kauli yake. Zitamfadhaisha. Kumbe habari nzito ziko nyuma yake. Ole wake! Hata kama amalize mikakati yote, dunia haitasalimu amri 100% mikononi mwake. Ziko habari nyuma ya muungano huu unaoendelea ulimwenguni, habari ambazo zitatatanisha wakuu wa nchi, mabalozi wa mataifa, wasimamizi, makatibu, watu wasomi wenye hekima za kutegemewa ulimwenguni, walioamua mambo, watu wanaoabudu kama siku za zamani Nimrod alivyoabudiwa. Habari zipo kinyume na malengo yao ambayo Biblia haiwaungi mkono, zitawafadhaisha, zinatisha. Habari kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu. Kabla hajatoka, habari zinazomfadhaisha, zinazomchanganya na kumletea tetemeko zinatoka sehemu mbili, mashariki na kaskazini. Kumbuka somo la kwanza, maajabu kutoka mtoni Hidekeli, lilieleza habari za mito miwili. Mto wa kwanza uliitwa Ulai, upo katika Danieli sura ya 8. Mto wa pili ni Hidekeli katika Danieli sura ya 10, 11, 12. Mto mmoja una habari zake za pekee kutoka kwenye kiti cha hukumu. Mto mwingine habari za kufungwa mlango wa rehema, kuja kwa Yesu mpaka ziwa la moto, mfalme wa kaskazini au huyu mnyama atakapoteketezwa milele. Na hapa habari inajirudia tena, kaskazini na mashariki. Mashariki ni habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Mashariki ni eneo walilotua maadui wa Israeli. Kunlazi. Mashariki ni habari za kuja kwa Yesu. Hapo usiandike kata. Hicho habari Israeli walipotua maadui zake kata.
Nazungumzia mashariki. Mashariki ni habari za marejeo. Marejeo ya Yesu katika sura ya 16 ya Ufunuo. Soma fungu la 12. Malaika anafafanua tamko la Danieli 11. Na malaika aliyefunua kwa Yohana katika Ufunuo ndiye yule yule malaika aliyefunua kwa Danieli. Jina lake anaitwa aliyetumwa, kwa Kiebrania anaitwa Gabrieli, aliyetumwa na Mungu. Eli ni Mungu, Gabri ni mtumwa aliyetumwa. Ufunuo 16 ana maneno pale. Ufunuo 16 anasema fungu la 12, na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati, maji yake yakakauka, ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Huu nao ni unabii mzuri sana ambao somo lake litakuja huko mbele. Mto Frati uliokauka, wafalme kutoka mawio ya jua. Wafalme ni kuja kwa Yesu Kristo aliyetajwa katika sura ya 19, akishuka amempanda farasi, ameongozana na majeshi ya malaika, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hawa wanakuja kuchukua watu wake duniani. Hawa ni wafalme kutoka mawio ya jua. Katika Daniel anasema wakuu wa mbele au wakuu wa watakatifu. Hawa ndio wale katika Mwanzo sura ya kwanza walisema, Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Mungu mmoja ambaye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanasikika wakiongea kama kitu kimoja. Alipoasi Adamu, wakaongea, huyu mtu amekuwa mmoja wetu, amejua mema na mabaya. Wazibe mti, tuzuie mti, wakasemezana, tutume malaika aweke upanga, wasije yule mtu asije akatoa matunda ya ule mti akala akawa mwenye dhambi asiyekufa. Wanajadili kwamba amekuwa mmoja wetu. Malaika hahusishwi hapo. Malaika ni kiumbe, hayupo pale. Hivyo wakuu ama wafalme kutoka mawio ya jua wanaosemwa hapa ni kuja kwa Yesu mara ya pili, ahadi aliyoitoa miaka 2000 iliyopita. Naja upesi, naenda kuandalia makao. Nikimaliza, nikiisha kuandalia makao, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili mimi nilipo, au ili nilipo mimi nanyi muwepo, nami niendako mwaijua njia. Maandiko yakasema wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tunamtazamia Kristo Yesu atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake. Hiyo ni Filipi 3 fungu la 20. Ya kwanza ilikuwa Yohana 14 fungu la kwanza hadi la 3. Tunazo ahadi. Katika Ufunuo anasema tazama yuwaja na mawingu. Mawingu ni malaika, atasindikizwa na jeshi. Wajumbe wa mbinguni wote watahama kwa muda. Yesu anateremka kuchukua wateule. Kabla hajateremka, habari zitatangulia. Wengi wanapanga mikakati ya kuishi miaka mamilioni, miaka maelfu, miaka mamia. Ukweli, dunia imefikia kikomo. Sayari inaaga wapendwa, inapunga mkono, raia hawana habari. Wanaoishi humo hawajashituka. Kamba yake imetatatuka, imelika, imekwisha, imebaki kidogo sana, karibu kukatika.
Lakini wakazi wanaokaa humo hawajashituka. Hata kengele iliyolia, alamu zimelia, kila ving'ora vimelia, lakini hata taa nyekundu haijaonekana. Watu wanaishi kana kwamba imeanza upya. Mipango ya dunia ni mipango ya kuingia millennium, wanayotazamia wapuruni wote wasiofaa duniani, wapuruni kizazi kisicho na elimu, wapuruni watu na rangi zisizofaa, wabaki watu wanaotakiwa kuishi katika millennium ijayo. Watu wanajipanga, wakuu wa dunia wameshaandaa mikakati tele ya kusafisha ulimwengu ili millennium ijayo wawe watu kamili timamu. Kifupi, wanapoteza muda bure, maana habari za mashariki zinakuja mbio mbio. Hatari ni kubwa kwa atakayechelewa, amechelewa milele. Wakati wa matayarisho ni sasa. Kipindi cha utakaso ni sasa. Kipindi cha kubadili tabia ni sasa. Tusipompa Yesu maisha sasa, tumechelewa. Fanya utakavyo leo, lakini fanya zaidi kuokoa roho yako. Ajali ya nafsi yako iko mbele. Siku si nyingi utakutana na ajali. Pendwa, una wakati mzuri wa rehema, utumie vizuri, maana wewe ndiwe hatima ya roho yako. Wewe ndiwe hatima ya roho yako. Hivyo fikiri kwa makini. You are the destiny of your soul, my brother. So think positive. Habari mbaya kwa mwenye dhambi ni habari nzuri kwa atakayejitayarisha. Habari kutoka mashariki zitamfadhaisha, zitamtisha, zitamchanganya. Yesu anarudi, yeye anaandaa, anasema Yesu haji. Anajipanga kukaa duniani kwa miaka 1000 mingine ya amani duniani. Biblia inakataa, maandiko yanapinga, yanasema amani inayotangazwa leo duniani ni ya uongo. Watu watazamishwe kuja kwa Yesu, waelekezwe kwa Mwokozi wa ulimwengu, yule atoaye dhambi, anayesamehe watu, awatue mizigo yao, awaandae kwa ajili ya makao mapya baadaye. Dunia inakwenda kinyume na neno la Mungu, linaenda tofauti na wao. Habari hizi zitakapoanza kuhubiriwa, wajumbe wa Mungu wakaanza kuzitoa barabara kama zilivyo kwenye Biblia, zitafanya kitu kipya kuzaliwa duniani. Hofu, kitisho, fadhaa na mashaka yatawafunika wote wanaounganisha dunia kinyume na Biblia. Wanaamini kabisa mikakati yao itafaulu. Biblia inapinga. Wajumbe watakuja kinyume, wakipinga wazi wazi, wakikataa kwamba ukweli ulivyo, Yesu anarudi. Yule ambaye amesemwa kinyume, yule ambaye ametukanwa sana, yule ambaye wengi wamesema dini ni biashara, yule ambaye waliokata tamaa wamesema mwisho wa dunia ni kufa kwako, sasa anarudi. Ukweli halisi, atahukumu ulimwengu kwa haki. Maandiko yanasomwa vizuri, kuja kwa Yesu kulivyo wazi wazi. Anakuja kama mwenye kisasi, Mungu mwenye wivu, mwenye kisasi, mwenye kuwarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake, lakini kwa wavunja amri asiyemhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe. Maana maandiko yanasema wakati wa hasira yako nao ukaja. Katika Ufunuo anasema ni sura ya 11, na wakati wa kuhukumiwa waliokufa ukaja, na wa kuwaharibu hao wanaoiharibu nchi. Habari kutoka mashariki ni habari za kuja kwa Yesu. Mashariki ni habari njema, habari nzuri, tumaini kwa waliochoka, tumaini kwa waliovunjika moyo, tumaini kwa waliokata tamaa, wale ambao dunia kwao wameiona haifai, waliokwisha kuisoma ratiba ya dunia wakaona ni uozo, Wakasema kama Ayubu, nife au niwe hai, siku moja macho yangu yatamuona mfalme na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Ayubu akilijua jambo hili, alifika mahali akatulia. Yaliyompata aliyakabili kwa ujasiri na ushujaa. Hivyo mashariki kwa muda mrefu, mafungu tele katika Biblia yakianza kufunuliwa moja baada ya jingine yanayotafsiri mashariki ni habari njema ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Mashariki. Kaskazini. Kaskazini kijiografia, adui wote wa Israeli waliokuwa wanakuja kukabili Israeli walikuwa wanatokea upande wa kaskazini. Kaskazini ina eneo A na B. Maadui wa Israeli wengi waliokuwa nakuja kuleta mapigo kuihukumu Israeli, Israeli ikifanya dhambi, Mungu akituma adui, taifa la nje lilitokea kaskazini. Kaskazini inawakilisha kiti cha hukumu, mahala pa adhabu, mahakama ya mbinguni. Kaskazini. Kaskazini pia inawakilisha kanisa la Mungu, mlima mtakatifu au mlima Sayuni ulioko mbinguni. Mlima Sayuni. Shetani alidai angelikwenda naye akae hapo katika mlima wa mkutano ambapo Baba, Neno na Roho hufanyia mashauri yao na maamuzi yao. Isaya sura ya 14 anasema, Isaya 14, kusudi la somo liko pale fungu la 13. Isaya 14 fungu la 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni, takiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Ni fungu la 13 linatosha. La 14, 15 ni majivuno yake yaliyoendelea kwenu mnaoandika, endelea kuyaandika mpaka la 17 utaishia hapo. Lakini fungu la 13 linasema kiburi chake kilipopanda juu, alisema nitainua kiti changu juu kuliko nyota malaika, kuliko malaika wa Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Pale mlima wa mkutano anapokaa Baba, Mwana au Neno na Roho, Shetani au jina la kwanza kabla hajaitwa Shetani, Shetani ni jina lililotokana na uasi wake. Kabla ya hapo aliitwa Lucifer. Ndiyo fungu la 14 linamtambulisha. La 12 linamtambulisha kwa jina lake. Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Lakini King James ya 1611 kutoka kwenye lugha ya asili ya Kiebrania anasema how that fallen from heaven, O Lucifer. Jinsi gani ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe Lucifer. Kiebrania na King James vinamtaja jina lake. Huyu Lucifer alisema anataka naye aketi kwenye kile kiti ashauri naye mashauri ya kumuumba binadamu. Baba alipokuwa akishauriana na wenzake, Neno anashauriana na wenzake, Roho anashauriana na wenzake juu ya uumbaji wa dunia, malaika huyu alitaka kae pale. Hivyo mlima Sayuni ambao ndio picha ya kanisa duniani, mlima Sayuni ulioko mbinguni, jina lake huo mlima aliyoutaka shetani akae pale, unaoitwa mlima wa mkutano, ambao Baba hukutana pale na viumbe wa mbinguni mpaka leo. Zaburi 48 fungu la pili.
Zaburi 48 fungu la pili anasema, anza la kwanza, Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu, katika mlima wake mtakatifu. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Kaskazini, mji wa Mungu, mlima Sayuni, mlima wa mkutano. Huo ni mji wa Mungu halisi. Huo ndio mlima wa mkutano. Hivyo habari kutoka mashariki na kaskazini. Mashariki kuja kwa Yesu mara ya pili. Kaskazini habari za hukumu kutoka kwenye kiti cha enzi, maamuzi ambayo mbingu imepitisha. Mungu ana mateto na huyu mnyama, mfalme wa kaskazini huyu, au chukizo la uharibifu. Yesu alisema maneno haya, Mathayo sura ya 14, sura ya 24, Mathayo 24 fungu la 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hilo ni fungu la 14. Nyuma ya fungu la 14 kuna ahadi kwa watakaovumilia. Kuvumilia kwao kutatokana na kitakachozalishwa na habari njema watakayotoa. Kipi kitatokea watakapoanza kutoa habari njema? Habari njema ya ufalme itahubiriwa. Nyuma ya habari njema kuna ahadi inaonyesha kuna matatizo. Habari njema itakapoanza kutolewa matatizo. Na Danieli 11, kabla Yesu hajazaliwa, miaka hapo katikati kuna miaka 500 tofauti tangu Daniel aandike hadi Yesu aliposema maneno haya. Daniel alianza kueleza mikakati ya huyo adui ambayo itabidi watu wa Mungu wavumilie. Fungu la 44, Danieli akatafsiriwa na malaika, na aliyemtuma malaika ni Yesu mwenyewe. Akamwambia habari kutoka mashariki na kaskazini, habari njema, injili ya kweli, maonyo thabiti, kuieleza dunia wajibu wake. Inakwenda kushoto, imeacha njia. Walimwengu wanaasi kistaarabu. Ulimwengu wote unakwenda kinyume na Mungu, wanaabudu kiumbe, wanaabudu Sikuthi, Kiuni, Mikomu, Moleki, miungu mbalimbali ya Aphrodite, miungu ya zamani, miungu ambayo baba zetu hawakuiogopa, waliipiga nyundo ikatawanyika. Leo imekuwa tishio dunia nzima, na usomi wake wote inapomoka kumwabudu bahari. Habari njema itahubiriwa, watu waujue ukweli, wasome, wathibitishe, waulize, wajibiwe. Maneno ya uzima wa kweli yatakayookoa maisha yao siku chache zijazo. Tumaini kwa watakaokuwa tayari, maana dunia inafunga rekodi yake ya miaka 6,000, na Mungu si muongo, si mtu hata ajute, hasemi uongo, atatimiza ahadi yake, ataivunja sayari pindi 6,000 ya Biblia itakapokuwa inatimia. Maana kwa Mungu siku moja ni miaka 1,000. Tangu dunia imeingia dhambini, ameiacha kwa siku 6, akaipa wiki moja. Siku ya 7 ni Sabato. Miaka 1,000 mbinguni, dunia nzima inapumzika, wenye dhambi ni maiti, shetani gerezani, watakatifu wako na Baba wa milele katika paradiso, wakipumzika, wakiimba nyimbo za milele. Katika saa hiyo watu wa Mungu wanapaswa kuonywa mapema, na watu wa Mungu wanapaswa kuionya dunia, wanapaswa kuionya dunia mapema. Watu wa Mungu wana mzigo, na mzigo huu tena, habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapa ndipo ule mwisho utakapokuja. Wakati nahubiriwa, kitu fulani kinatokea. Fungu la 15. Basi hapo mtakapoliona lile chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na nabii Danieli, limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuvichukua vitu vilivyomo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi, wala siku ya Sabato. Akaongeza mambo mazito, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe. Maneno haya ni mazito. Alichosema Danieli kwa kufunuliwa na Mungu ndicho kile kile alichokuja kukithibitisha muhusika mkuu aliyefunua kwa Danieli, Yesu. Habari njema inapohubiriwa itazaa sakata, itazaa sokomoko, itawasha moto, itasababisha mateso. Ulimwengu utaingia kwenye vita, amani ulimwenguni itaondoka. Mfalme huyu ambaye jina lingine anaitwa chukizo la uharibifu, atakapokuta mipango yake inabomolewa, atarudi kufanya vita na wanaotoa hizo habari njema. Saa ya kuvumilia ili waokolewe mwishoni inafika. Inafika saa ambayo bila kumtegemea Mungu wengi watakata tamaa. Fungu linasema zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Mauaji haya ndiyo mauaji makubwa sana. Fungu la 41, kumbuka somo lile, somo zima lililochukua fungu la 41 linaitwa Edom, Moabu na Amoni. Linaanza kurudi upya, litaanza kutimia katika fungu hili la 44. Anapoona alichotengeneza hawakifuati, kuna kundi lingine linaeleza kinyume, linamponda madhambi yake na kumfunua alivyo yeye. Ameharibu ulimwengu. Habari kutoka mashariki na kaskazini hazifichi chochote, haziogopi chochote. Hukumu inatangazwa. Maana Danieli alimuona huyu mnyama, alimuona pembe akitukana matusi, ambaye pembe huyu alitoka ndani ya mnyama. Katika Danieli sura ya 11 akasema yule pembe ndiye mfalme wa kaskazini. Katika sura ya 11 hiyo hiyo akasema huyo ndiye chukizo la uharibifu. Daniel amenena maneno kama haya mazito mno, ni maneno ya pekee. Alipoona ile pembe imemtukana Mungu, ikatukana matusi mazito hadi ya nguoni, kwa Kiswahili kizuri zaidi, matusi ya kutisha. Fungu la 9, Danieli 7 fungu la 9, nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi.
Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Fungu la 10, mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunguliwa. Nani anahukumiwa? Fungu la 11. Nikatazama wakati huo, kwa sababu ya sauti ya yale maneno makubwa iliyoyasema ile pembe, na alitazama hata mnyama yule akauawa, mwili wake ukaharibiwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Masaa mabaya. Nikatazama hata wakati ule hukumu imeketi, mnyama yule akakamatwa, utawala wote wa Roma, kwa sababu ya yale maneno iliyoyasema ile pembe ambayo ilizalishwa na utawala wa Rumi. Rumi ilizaa mamlaka ya kidini, ukasisi. Rumi ya kipagani ikaacha kiti, ikaacha heshima, ikaacha utukufu kwa Rumi ya kidini. Upapa ukazaliwa kutoka kwenye Rumi pagani kwa sababu ya yale maneno iliyoyasema ile pembe, ambayo ndiye mfalme wa kaskazini, ambaye ndiye chukizo la uharibifu, ambaye Yesu anaonya habari zake. Yesu akasema katika Danieli 7, Danieli akaonyeshwa hasira za mbinguni, mnyama yule akakamatwa, akatolewa ateketezwe kwa moto. Mnyama na pembe yake wote wakawaka, petroli ya mbinguni ikachomwa, moto mwingi, mnyama aliwaka. Wafalme hadi wafalme walioandamana naye wote mpaka mwisho. Zingatia uzito ulioko hapo. Baraza likakaa kwa ajili ya hii kesi. Mambo ambayo pembe aliyafanya huyu mfalme wa kaskazini au huyu chukizo la uharibifu. Biblia inasema mtakapoliona lile chukizo la uharibifu limesimama katika patakatifu, patakatifu paliposemwa hapa patafafanuliwa hatua kwa hatua, neno kwa neno, katika fungu linalofuata la 45 katika Danieli 11. Mtakapomuona amesimama katika patakatifu, fungu likasema asomaye na afahamu. Kama hakusoma hatafahamu, kama hakuonywa hatafahamu, kama hakutafsiriwa ule unabii hatafahamu. Kama kuna aina ya umbumbumbu ndiyo hapa, ya kwamba mbele kuna giza, bila unabii kufunuliwa, bila ukweli kuwekwa wazi, kwa ujasiri hata wa kuitetea kweli kwa gharama. Wengi siku chache zijazo, huyu mnyama, huyu mfalme, huyu chukizo la uharibifu atakaposimama katika patakatifu, wote watakaosoma hawatafahamu, maana hawakuonywa mapema. Yesu alisema, tazama nimekwisha kuwaonya mbele, ili atakapotokea mpate kusadiki ya kuwa naliwaambieni. Faida ya kujifunza unabii. Kupuuzia unabii ni dhambi mbaya, ni hatari ya roho yako na ya jirani yako. Habari kutoka kaskazini ni habari za hukumu. Mungu anatangaza hukumu, mnyama anatolewa ateketezwe kwa moto. Chukizo la uharibifu mwisho wake umefika. Watu wa Mungu watahubiri mabaya yote aliyoyafanya wazi wazi mbele za watu na kuonya kitakachompata. Amani anayotangaza kwa watu ni ya uongo. Biblia itaeleza na watu wa Mungu wataipinga amani bandia na kufunua amani ambayo Yesu anatoa na namna ambavyo Yesu hakuleta amani ya dunia bali upanga. Wataweka bayana. Saa ambayo roho yako iko hatarini kama nini ni hii. Amani unayoitumia Ni ya kuvuna ukweli ubaki nafsini. Amani ulionayo itakapoondoka na ukweli nafsini hukujiwekea akiba, sambaya, maana Biblia zitachomwa moto. Habari kutoka mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi. Habari hizi ni za mvua ya masika, habari za mfumuko wa Injili. Siku za mitume, Injili walioitoa waliteswa sana, waliteswa sana tangu ilipozinduliwa wakati wa Pentekoste. Katika maelezo ya unabii, ile habari inaitwa mvua ya vuli, habari ambayo kanisa litaitoa siku chache zijazo tunakokwenda. Hiyo inaitwa mvua ya masika. Maneno mazito, maonyo makubwa ambayo Ufunuo ameyarekodi yatakayotakiwa kutolewa wakati chukizo au huyu mnyama au huyu mfalme wa kaskazini anakunja kunja ulimwengu. Malaika ana ujumbe, anawatuma wajumbe waende kwa sauti yake. Ufunuo sura ya 14. Ufunuo 14 fungu la 9 anasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo ya ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji katika kikombe cha hasira yake. Ni habari ya kutisha. Mnyama atatajwa wazi wazi. Fungu lingine pale pale alipopita huyu malaika watatu, alifuata nyuma wanne. Malaika wanne alifuata nyuma katika Ufunuo 18 fungu la kwanza. Huyo ndiye malaika wanne. Ndipo narudi tena malaika watano yupo katika Ufunuo 14. Malaika wanne akasema, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ujumbe huu ndio ujumbe utakaofunuliwa wazi wazi, neno kwa neno, hatua kwa hatua, fungu kwa fungu kwa fungu, tafsiri kwa tafsiri, hukumu ya Mungu juu ya mfalme wa kaskazini, ajali atakayopata na aliyoyafanya, malipo yake, mbele yake ni nini kinamngoja. Walioko huko usalama wao ni kutoka, usalama wao ni kutubu, usalama wao ni kuungama dhambi. Masaa kama hayo yatakapokuwa yakiendelea, maonyo kama hayo yanapoendelea kufunuliwa, watu wa Mungu wanatoa habari njema kwa ulimwengu wote, kwa mataifa yote, ili mwisho uje, ambayo Ufunuo anaita injili ya milele. Katika fungu la 6 sura ile ya 14, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Kwa wanaoandika, soma hilo fungu. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Malaika hakumalizia hapo, angemalizia alinukuu katika Kutoka sura ya 20 fungu la 11, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
Maana aliumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo na chemchemi za maji. Kila kabila, kila taifa, kila lugha na jamaa wanaambiwa wajibu wao, maonyo wanayopaswa kuyatii. Yule mnyama alipinga vyote, alikataa, aligoma. Amri 10 hazijui. Habari ya hukumu juu yake na kwa watu hataki. Watu wote walielekezwa kwake kama mlango wa mbinguni. Kinyume na neno la Mungu ndivyo alivyowalisha watu mafungu. Watu wa Mungu wameamua kusimama kidete kutetea Biblia, kidete kinyume na yeye, kidete wakimwangalia Yesu tu. Yeye hana mafungu ya kuwapinga. Hofu inampata, kitisho kinampata, fadhaa inamshika, tetemeko, kugongana magoti vinamfunika. Ndipo anaona usalama ni kuchinja. Damu itaruka upande wa watu wa Mungu. Atawaondolea mbali watu wengi. Atatoka kwa ghadhabu nyingi ili kuharibu. Ataharibu Biblia hujawahi ona. Atachoma vitabu hujawahi sikia. Atavunja mahekalu na kubomoa mahekalu. Watu wa Mungu walimokuwa kisali yatageuzwa kuwa madanguro, yatageuzwa kuwa makumbi ya miziki, yatakuwa ya kunywea pombe, komoni, wanzuki na bia na aina ya mataputapu mbalimbali. Watu wa Mungu hawawezi kukaa humo tena. Wako msituni, wako miambani, wako mapangoni, wako makorongoni. Fungu la Yesu linatimia. Ombeni, ombeni. Kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, maana ikitokea wakati wa baridi wengi wanatetemeka, kwenda polini na umande hawawezi, hata kuwahi kwenye shughuli maalum ya muhimu kama kuna baridi wanashindwa. Na siku ya Sabato wakikutwa kanisani wengi wataiasi imani, mitutu ya bunduki madirishani, mara mhubiri somo linamchanganya, hawezi kuendelea nalo tena. Kama ni muoga, tetemeko, Biblia zinaanguka mikononi. Ombeni, ombeni, kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Ni maneno ya Yesu mwenyewe. Akageuka kwa wenye mimba, foleni wako kliniki, akasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hizo, maana waliojifungua njaa inauma sana na wenye mimba. Hawa watu wanahitaji kula mara kwa mara, maana anakula ananyonyesha, anakula kinapitiliza, na mwingine anakula analisha na mtoto tumboni. Hawa wote Yesu akasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Akasema ombeni. Kila naye omba akielewa ukweli huu akaendelea kuomba, kipindi kibaya hiki Mungu atakitenga, hakitamkuta akiwa kanisani siku ya Sabato. Mungu atatulinda, hakitamkuta wakati wa baridi katika sakata. Mungu atatulinda, hakitamkuta akiwa na mimba, hakitamkuta kinyonyesha. Maombi yake yatajibiwa kwa namna ya pekee ambayo yeye ameomba. Ni kwa wale tu watakaoomba. Masaa yajayo kanisa la Mungu litang'aa. Kanisa linalovurugwa sasa litang'aa. Wapendwa, tutaona kanisa lilivyo halisi, jinsi giza linavyoongezeka, giza la mafundisho, giza la mapokeo, giza la kuufunika ukweli ndani ya mchanga. Wapenzi, unapoibuka ili kuelea, uliozamishwa kwenye maji ili uwe juu, ndipo ulimwengu mzima utageuka na kuangalia nuru inayokuja. Watakuwa kama vile hawajawahi kuisikia. Maneno mazuri ya unabii yanayotakiwa kutolewa kwa wakati kama huu, kwa masaa kama haya, wapenzi, yanatafuta jeshi la watu, yanatafuta kundi la pekee, yanatafuta walio tayari ndani na nje, yanatafuta waliojikana nafsi, waliojiuza, ambao ijapokuwa wameapa nafsi zao hawayabadili maneno. Wameapa hasara ya nafsi zao hawabadili. Hata izuru wafe, wafungwe, wafanyweje, Watabaki wakiutetea ukweli, watautetea mpaka mwisho. Mfalme wa kaskazini atalikabili kanisa. Mateso, mauaji, machinjo, amani itatoweka kila mahali, sakata. Siku chache zijazo kanisa la Mungu litashuhudia kuteswa pamoja na Yesu. Tutasikiliza moyoni na akilini maneno ambayo Roho alitufundisha wakati wa amani. Maana mmeitwa katika Kristo si kumwamini tu, bali kuteswa pamoja naye. Maneno yatakuja. Je, mwaweza kunywea kikombe ninyweacho mimi? Mwaweza kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Mitume walisema twaweza. Kwa hali hii walituingiza motoni. Majibu yao ni yetu. Mungu atujalie kushinda. Mungu akujalie kushinda. Mungu akujalie kuwa upande wa watu watakaokuwa tayari kupiga tarumbeta ya pili. Wapendwa, haijalia. Rafiki, kama utakuwa miongoni mwao, una bahati ya ajabu. Mbingu yote inatafuta mashujaa. Malaika wanapanda na kushuka. Manabii wamewaona. Manabii waliwaona na manabii watazidi kuwaona. Wana harakati. Harakati yao ni ya ajabu. Kumbe wanatafuta ndani ya watu wa Mungu, katika ulimwengu, katika kanisa lake Mungu la ulimwengu mzima, ni watu gani wako tayari kusimama kidete kupiga tarumbeta ya pili ili mnyama atikiswe, aone ya kwamba bado Mungu anao wajumbe walio tayari kutetea ukweli kinyume na anavyofanya. Waufunulie uso ulimwengu, waufunulie ukweli ulimwengu, ukweli ulioadimika, ukweli unaofichwa, ukweli unaopotezwa makusudi. Kundi hilo ni kundi linaitwa kito cha thamani. Haizuru uwe na uwezo gani wa kusoma vitabu, haizuru uwe na ufundi gani wa kusoma Biblia, haizuru uwe na ugeni wa miezi, wiki ngapi ndani ya ukweli. Wewe hujui chochote, ila umeamini ukweli ulioelekezwa na ukawa tayari kufunuliwa na Roho mambo makubwa, utafanya maajabu. Mungu sasa anatafuta kuwaaibisha wenye hekima, kuwaaibisha wakuu, kuwaaibisha wasomi, kuwaaibisha wazee, kuwaaibisha wote wanaotumia na ama kutafuta faida zao ama kujitumaini wenyewe. Yesu anatafuta kundi lililo tayari sasa kusimama ili lijibu dunia inachofanya kinyume na Mungu. Wamwambie ndugu dunia, unaenda kinyume. Wawaambie walimwengu maneno ya kweli kinyume na yale ambayo dunia inaiambia ulimwengu. Dunia na uambia ulimwengu tofauti. Wakuu wa dunia ambao ndio dunia wanadanganya uongo wa kutisha. Masaa ambayo walimwengu wanataka kuyasikia yameshafika. Je, utakuwa tayari kusimama upande wa kweli, kusimama upande wa Bwana, kupiga vita vya Bwana na kuwa upande wa Bwana mpaka mwisho? Je, utakuwa tayari kuwa miongoni mwa watu ambao siku za mwisho hizi Mungu atasema na wewe nitakutumia kupiga tarumbeta ya pili? Iulize nafsi yako, kisha muombe Mungu moyoni akusaidie, akusamehe mapungufu, akupiganie. Mungu akubariki sana katika Kristo. Amen. Tuombe. Baba, pigania watu wako sasa, tulinde, tushikilie. Ikiwa umechagua watu kusimama kwa zamu ya mwisho, kama tulikuwa bado, tunakusihi tuweke kwenye kundi hili. Hao wanaonisikiliza, hao walioinama, hao wanaotikisa vichwa wakisikitika, hao wanaogonga vifua vyao, Baba, sikiliza maombi yao katika jina lako Yesu, amen.
Zilizotabiriwa, tulizoambiwa kama unabii, sasa leo twaziishi. Tuliyoambiwa, tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma. Tuliyoambiwa, tutalitafuta neno na hatutalipata, kwani sio muda wa kusoma.
Haya tuyaonayo,
Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya.
Tuyaonayo,
Simameni imara tusipotoke.
wewe
Korona hata Ebola ni janga dogo sana, jueni ni kama moshi utanguliayo bado moto hujawaka. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Je, wewe unayekata tamaa kwa janga hizi, itakuwaje mbeleni? Yanayokuja ndiyo ya zaidi. Haya tuyaonayo ni mwanzo wa mabaya,
Tuyaonayo na mengine
mabaya yatakuja baada ya haya tuyaonapo. Simameni imara tusipotoke. Ombeni siku hizo isiwemo siku ya